Anaitwa Young Pox bwana. Leo ndo maana nikakwambia kwamba miongoni mwa siku nzuri kabisa bwana katika mahusiano, kwa sababu tuna story nyingi sana tunataka tukujenge katika upande huo, kama vile ambavyo ulivyosikia, huo ni mwanzo tu. Tuna story nyingi nzuri kubwa na tunahitaji kuja kuzitoa kwetu kuja kwako. Njoo shiriki nasi Instagram, Facebook na Twitter, tupo wazi Mchezakwao Show. Mimi naitwa Edo Fabian kwa Instagram, Facebook na Twitter. Young Pox kwa Instagram tunakuita Meneja Pox yuko pale.
Manager Box.
Unazungumzia sana mahusiano, unatumikia sana mahusiano. Nini ambacho mahusiano yalikufanya wewe binafsi that's why ukajikuta umejikita sana kule?
Mahusiano yalinifanya mimi nilijifunza.
Yes.
Nilikuwa kwenye mahusiano nikajikuta najifunza vitu vingi.
Mm.
Nilipojifunza vitu vingi ikabidi niseme sasa na dig deep.
Mm.
Kwangu mimi kilichotokea sio kwamba kilinitenda.
Mm.
Labda niseme kitu kimoja. Wakati nipo katika mahusiano, nimekaa na mwenzangu nilidumu naye miaka 10.
Mm.
Katika miaka 10 ya mahusiano
Hiyo ilikuwa ndoa, mahusiano tu, uchumba yani?
yalikuwa mahusiano.
Mahusiano tu miaka 10 na mnaishi wote.
Miaka 10 ile nilibahatika kupata mtoto mmoja.
Mnaishi wote.
Mwanzo sikuwa naishi naye, lakini baada ya mimi kuwa chuo nikaanza kuishi naye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Yaani mnaishi mko chuo yani. Nyinyi ndio wale wazazi waliokuwa wanalipa ada, kwa mkalipe ada fiji, kumbe huko ushamvuta mtu magetoni.
haikuwa hivyo, lakini ilikuwa katika kuexperience maisha ya dunia.
Okay, sawa. Mm.
Mimi nilichagua kuwa katika mahusiano.
Mm.
Cha kwanza nikiamini nikiwa nje ya mahusiano nitakosa self control, nitashindwa kujicontrol mimi mwenyewe. Sometimes kibinadamu unahitaji mtu atakaye kuguide, atakaye kwambia usichelewe kurudi, hebu rudi mapema, lakini atakayefanya kichwa chako kiwe na alarm kwamba usije ukajisahau kuna kesho, lakini usije ukatapanya mali ovyo, kuna huyu umemwacha. Hicho ndo nilichokuwa nakitaka. Niliona nikibaki mimi mwenyewe pengine naweza nikatoa mwanya kwa shetani akinirubuni nimruhusu anipitie, alafu niondoke naye. Kwa nikachagua kuwa katika mahusiano, lakini nikabaini kwamba mahusiano ya sasa na zamani yana utofauti mkubwa sana.
Mm.
Mahusiano ya kale yalikuwa yanaendeshwa kidikteta. Mahusiano yenye usasa yanahitaji demokrasia, na ndio maana mahusiano yenye usasa yana mchanganyiko na mvurugu wa vitu vingi sana. Watu wanagombana kila kukicha.
Mm.
Nyakati hizi za hivi karibuni ukifanya research utabaini kuna single mother wengi na single father wengi. Kuna single mothers ambao wanawajua baba wa watoto wao lakini wameshindwa kuwapa haki ya kuwaona wale watoto. Kuna single mother ambao hawamjui hata baba wa mtoto. Kuna single mother ambao wanamjua baba wa mtoto lakini
Yes. Mm.
walipata watoto hao angali baba wa watoto wao walikuwa wanawake wengine. Sijui unanielewa vizuri.
Nakusoma.
Kwa hiyo zamani ilikuwa ni ngumu kwa sababu mapenzi ya zamani yalikuwa yanaongozwa katika mfumo wa kidikteta. Akiingia baba unasema baba yuko ndani.
Mm.
Wakati huo ilikuwa uruhusiwi hata kukoa kwa sababu baba yupo. Stori hazipigwi. Baba yupo. Baba alikuwa ana kiti chake ambacho hakikaliwi na mtu mwingine. Baba alikuwa ana sahani yake ambayo inapakuliwa chakula kwa ajili yake. Sijui unaelewa vizuri.
Mm.
Lakini kwa sasa hatuna baba wa hivyo. Yaani baba wengi wa kipindi hicho wamepoteza nafasi zao. Sisemi kwamba waendeshe mapenzi yao kidikteta, lakini waonyeshe nafasi zao.
Mm.
Yaani kuwe kuna utofauti. Baba akiingia waseme yeah, baba ameingia. Kwa hiyo mapenzi ya sasa yana shida sana kwa sababu
Kwa hiyo kwanza, ipi nzuri?
wenzetu
Kuendesha kidikteta kama ambavyo ilivyokuwa mwanzo, kama ulivyo suggest, au ya sasa hivi, yani ile baba kwa familia zaidi na familia?
uzuri ni Baba kuiendesha familia kidikteta. Unajua tukiruhusu kila kitu kiwe kina mjadala, kuna baadhi ya vitu haviwezi kuendelea. Nakupa mfano. Mungu wakati anaitengeneza dunia alisema iwe nuru, ikawa nuru. Akatenga nuru na giza. Alisema, hajahitaji kujadiliana. Hajahitaji, angehitaji kujadiliana, anawashirikisha sasa, tufanye anawashirikisha malaika. Jamani, mimi nataka nitengeneze kitu kizuri, tukiite dunia. Kwa sasa embu iwe nuru. Wanaanza, iwe nuru vipi? Hii nuru ilijua linaweza likawachoma binadamu, ikawa sijui nini na nini, unajua unapata hizo argument.
Yeah, sure.
Bro, vitu vingi vimekwama kwa sababu ya demokrasia. Yaani watu wamesita kufanya maamuzi kwa sababu kuna mtu amesha shauri, na bahati mbaya wengi tunaowahadithia vitu vyetu ili tuweze kuvitolea maamuzi, wao waga wanakuja na thought za critics, wanakuja na mtazamo hasi.
Okay.
Fikra sahihi ni ile fikra ambayo umeiwaza wewe kwanza. Kwa hiyo wewe itolee maamuzi kadiri ulivyoiwaza. Hakuna njia mbaya katika kutenda jambo, isipokuwa kuna njia yangu na njia yako.
Sawa, kuna njia yako na njia yangu. Mwanzo tulikuwa pale tunazungumza, ukawa unanielezea kile ambacho kili happen kwako.
Ndio.
Ukaniambia umekaa na mtu 10 years pale, tukapiga story nikakutoa kwenye reli.
Yes.
Sasa nakurudisha kule.
Ndio.
10 years umekaa na mtu, what's happened?
Katika ile 10 years tulikuwa tuna moment tulifurahi, kuna moment tulihuzunika.
Moment mlihuzunika.
Hizo ni vitu ambavyo haviepukiki.
Haviepukiki katika mahusiano.
Ehe, lakini kuna moment ambazo kosa kubwa katika mahusiano wanasema ni kuchiti.
Kusaliti, yani kwa Kiswahili kusaliti
Kosa la usaliti ndio kosa kubwa katika mahusiano.
mahusiano.
Makosa mengine yote ni madogo madogo.
Na usaliti pia umegawanyika.
Usaliti pia umegawanyika.
Kuna usaliti
Ehe, na vitu kama sasa. Usaliti ambao unaweza ukaamua nani apite huku na nani apite huku ni ule usaliti wa red handed,
Kana kwamba
kwamba umemfumania mwenzako yuko in action. Kuna binadamu wengine
yani umemfumania anashiriki tendo na mtu mwingine.
anashiriki tendo na mtu mwingine.
Naam.
Kuna binadamu wengine anaweza akatoa maamuzi ya kumwacha mpenzi wake akisikia tu ana mtu mwingine. Kuna mwingine anaweza akafanya maamuzi ya kumwacha mpenzi wake kwa kukuta meseji za simu. Kuna mwingine anaweza akatoa maamuzi ya kumwacha mpenzi wake kwa kushuhudia vitendo live. Sasa utofauti uliopo baina ya mwanamke na mwanaume, mwanamke akimfumania mwanaume kuna 60% mwanamke yule akamsamehe mwanaume na wakaendelea katika mahusiano. Lakini mwanaume akimfumania mwanamke hakuna hata 1% ya mwanaume huyu kumsamehe mwanamke.
Kwa nini?
Hii ni kwa sababu ya mwanamke na mwanaume ni viumbe viwili tofauti ambavyo vimetoka sayari mbili tofauti vikaja kukutana katika hili dubwana linaitwa dunia. Mwanamke katika dunia yake ambayo ni dunia ya hisia anatumia moyo katika mahusiano. Mwanaume katika dunia yake ambayo ni dunia ya maana anatumia akili katika mahusiano. Wanaume wengi wanafeli katika mahusiano kwa sababu wanatumia akili. Akili inafanya maamuzi kupitia five sense of organ. Hizi wanasema five sense of organ ni
Milango ya fahamu.
milango ya fahamu. Sawa eh? Macho yameona, Masikio yamesikia, pua imenusa, na vitu kama hivyo, alafu ndipo ana control jambo.
Amesikia, pua imenusa, ngozi imehisi, ulimi umehisi.
Lakini mwanamke anatumia moyo. Moyo uko connected na vitu vikubwa viwili. Uko connected na akili, lakini uko connected na nafsi. Nafsi haina kawaida ya kusema uongo, lakini akili inaweza kusema uongo. Kwa hiyo, na ndio maana sisi wanaume katika mahusiano tunaonekana ni waongo kwa sababu tunatumia akili. Sawa eh? Kwa hiyo mwanaume atakapomfumania mwanamke atamwacha kwa sababu akili itamwambia hapo hapo, huyo hakufai. Macho yameshathibitisha hakufai. Masikio yatasikia makelele ya watu wanaotazama mahusiano yenu. Amekuaibisha sana, hakufai, atakuwa ni malaya. Sijui unaelewa vizuri. Kuna muda unaweza ukaa katika mahusiano ukawa una proud of na mahusiano yako kiasi kwamba unakaa unawaambia marafiki zako, ah, kiukweli mimi nimepata mke, sijawahi kusikia mke wangu akinichiti. Sawa eh? Alafu imetokea umemfumania, utarudi vipi kuambia hawa rafiki zako? Kwa akili inasema pale pale, acha. Mwanamke ana hiyo access ya kusikiliza nafsi, ana access ya kusikiliza akili, alafu anaacha moyo udecide. Katika watu au katika binadamu ambao wanaambiwa vitu vingi ni wenzetu wanawake. Mwanamke masikio yake anapitisha maneno mengi sana kwa siku, kwa sababu ndiyo mfumo wa hisia ilivyo. Bila sababu, kuna baadhi ya mashosti wa mke wako wanaweza wakamshawishi aachane na wewe. Aidha watamshawishi, wataambia hana muonekano au hana pesa. Tena wengine huwaga wanauliza swali lao maarufu, anakupa nini yule? Kwa nini unaendelea kumshikilia? Lakini still mwanamke akaendelea kuwa na wewe. Kwa hiyo hata akikufumania anaweza kuwa haamini kama ni wewe. Kwa hiyo pale pale ukimfuata ukimwambia, bana, mke wangu ulichokiona sio kweli, wameniedit, anakubali na anarejea, anaendelea katika upendo ule ule. Kwa hiyo kilichotokea kwangu mimi nikajaribu kufanya vice versa. Limenipata tukio, nimeona, nikasema embu niendelee
Uendelee naye.
Niendelee naye. Mama mtwe, nina njaa nipikie hapo hapo. Sawa? Lakini tukaendelea kuishi. Akaja akaniambia, bana, mimi nahisi hatuwezi kusonga mbele. Kamuuliza unataka nini? Akanipa mahitaji yake, nikayakamilisha. Nikamwambia safari njema, kila la heri. Mpaka sasa hivi ni rafiki yangu sana huyo binti.
Yeye alihisi kwa nini hahitaji kuendelea na wewe, kwa sababu yeye ndio mkosaji, kakosea. Na kama kakosea, ina maana wewe ndio ulikuwa wa kutoa hukumu kwa kila alichokosea, lakini wewe kutoa hukumu, wewe ukaacha maisha yaendelee.
Pengine alikuwa haamini katika msamaha. Alikuwa anaamini huenda kuna tukio moja zito sana nimeliandaa. Sijui unaelewa vizuri. Kwa kuna vitu vingi, kwa sababu hata wao wanawake wanajua wanaume sio watu rahisi kutoa msamaha, hasa katika tukio la aina hiyo. Kwa hiyo ikitokea amepata msamaha alafu kirahisi mno, anajiuliza maswali mengi.
Naona hapa sio kweli hapa. Hapa naweza nikalala asubuhi nikajikuta kibaba kiko usoni hapa. Sure.
Yeah.
Njia sahihi ya kufanya maamuzi ni ipi? Inapotokea labda umemkuta live mpenzi wako anakucheat, au unahisi, tusitumie kuhisi, umethibitisha kama ambavyo ulivyothibitisha, njia sahihi ni ipi ya kufanya maamuzi?
Binadamu wamegawanyika katika matabaka mawili. Kuna binadamu active na kuna binadamu reactive.
Hawa binadamu reactive ni binadamu ambao tunasema watu wengine wanapenda kusema kwamba wana matatizo ya kisaikolojia.
Yaani walipizaji.
Wao ndo huwa wanatoa maamuzi ambao baadaye yanakuja kuwasababisha walipe gharama kubwa sana. Wengine wanapenda kusema ni maamuzi mabaya kama ambayo amelitenda mwenzetu Bwana Saidi kule Mwanza. Maamuzi ya ghafla. Hawa binadamu active ni binadamu ambao linapotokea jambo wao huamua kukaa na kufikiri, kufanya evaluation ya tukio, afanye uamuzi upi ambao hautakuwa na athari kwa mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo njia sahihi ni kujaribu kutuliza fikra, kujiepusha na miluzi. Tafuta kitu ambacho kinakupa furaha kwa wakati husika, kifanye. Kama unapenda kwenda swimming, nenda swimming, swim. Kama unapenda kucheza mpira, nenda uwanjani. Kama unapenda kusikiliza muziki, sikiliza muziki unaopenda. Jitengenezee mazingira ya kujipa furaha binafsi, alafu ndipo ufikirie nini ufanye. Kwa hiyo mahusiano sio ugomvi. Kama mlianza kwa amani, mnashauriwa pia kumaliza kwa amani.
Kwa
Sasa huku kumaliza kwa amani ndio jambo ambalo linawashinda binadamu wengi. Kwa bahati mbaya zaidi, dunia imejaa binadamu reactive wengi kuliko binadamu active.
Unaposema reactive na active unamaanisha nini?
Nimekwambia binadamu active ni yule binadamu ambaye anatoa maamuzi baada ya kufikiri maamuzi atakayoyatoa hayatakuwa na matokeo hasi kwa yoyote. Yaani maamuzi ambayo hayana gharama ya kulipa.
Yeah, sure. Nakuelewa.
Kuna hisia nyingi.
Sawa, na yule reactive?
Yaani binadamu ametengenezwa katika mfumo wa hisia nyingi, lakini hisia moja tu ndiyo hisia ya muda mfupi kuliko hisia zote, ni hisia ya mshtuko. Mtu anashtuka for a second. Yaani likitokea jambo unashtuka, alafu baadaye ule mshtuko unakata. Sasa binadamu reactive huwa wanatoa maamuzi wakiwa katika ile zoni ya mshtuko, ambao maamuzi yao yanakuja kuwasababisha walipe gharama kubwa.
Sure.
Kwa hiyo binadamu active akipata mshtuko huwa anatulia, mshtuko kwanza upite, arejee katika utimamu, ndipo aweze kufanya maamuzi.
Sawa Pox. Hapa katikati hivi karibuni nilikwambia hata wakati mwanzo naanza wiki hii, wiki iliyopita na siku za usoni kumekuwa na matukio mengi sana ya hatari hatari, matukio ya kushambulia mwili, matukio ya kutoana uhai kwa wapenzi. Tumeshazoea kwamba mapenzi ni kitu cha furaha sana, yani mtu kuna muda unaweza ukahisi kwamba ile dunia kama waambie hey, watu wote ameni kwenye dunia, nataka tuishi mimi na mpenzi wangu peke yetu, yani mnahisi dunia kama mmeumbiwa nyinyi, yani wawili peke yenu.
Ndio. Yeah.
Lakini kuna time inafika hali ina change. Yaani sasa kama mlikuwa mnaona kwamba dunia imewabeba nyinyi peke yenu, sasa unaanza kujiona kwamba wewe ndio umeibeba ile dunia peke yako, yani afu inakuzidi uzito.
Bahari inachafuka, alafu kuna watu wanakuangalia hivyo wanakuacha inakuelemea.
Alafu kuna watu wanakuangalia, yani dunia imekuelemea, ni kushoto uendi, kulia uende, yani. Ushaelewa? Huaga nini kinakuja kuingia kwa wapenzi ambao walikuwa wanapendana sana kiasi kwamba wanakuja kuwa maadui sana, ambao wanaweza hata kutoana uhai au hata kuweza kushambuliana miili? Nini kinakuja kubadilika?
Kabla ya kuwa wapenzi, kuna mtu mke, kuna mtu mme. Huyu mtu mke
Yes.
ana dunia yake ambayo ni dunia ya kike. Huyu mtu mume ana dunia yake ambayo ni dunia ya kiume. Mtu mke katika dunia yake ya kike ana vitu vinavyomguide. Katika dunia ya kike kuna upendo, kuna pesa, kuna fashion, kuna maua, kuna magari, kuna nyumba, kuna kucheka, kuna kulia na vitu vingine kadha wa kadha.
Kuna kope, kuna kucha,
Kope, kucha, high heels, wigs.
the fashion hizo.
Sawa eh? Alafu katika dunia ya kiume kuna kazi, alafu kuna maana na fikra, vitu vichache sana. Dunia ya kiume haina nyumba, haina magari, haina fashion. Ndio maana wanaume wengi ukiwa na appointment na mwanaume anaweza akaja tu vile alivyokuwa jana ndivyo atakavyokuja, yuko very rough. Ukiona kuna appointment na mwanaume kaja kajipangilia, hata kazingatia sijui color ina match na nini, ujue kuna dunia ya kike imefanya kazi. Sawa sawa eh? Kwa hiyo dunia ya kike na vitu vyao na dunia ya kiume na vitu vyao. Dunia ya kiume, mwanamume akiwa katika dunia ya kiume anaweza akajifunza yale ya kwenye dunia ya kike, ila mwanamke akiwa katika dunia ya kike hawezi kujifunza yale yanayopatikana katika dunia ya kiume. Na ndio maana mwanaume anapomapproach mwanamke anaweza akamfanya mwanamke akafeel proud, kwa sababu ili aweze kuishi naye atamuuliza unajisikiaje, unataka kula nini? Anaweza akamletea zawadi. Ukiangalia mwanamke anaweza kupewa zawadi ya gari, anaweza kupewa zawadi ya maua, anaweza akapewa midoli, akapewa vitu vingi. Lakini mwanamke ili ampe zawadi mwanaume, aidha akamletea boxer, akamletea saa au perfume au viatu. Zawadi za kiume zinajulikana eh? Lakini zawadi za kike ni karibu dunia nzima anaweza akapewa. Kwa hiyo wakisha connect hawa wakapata zile furaha, baadaye inakuja kuingia sumu, mwanaume akishajisahau kwamba yuko na mtu ambaye anamuhitaji aendelee kuwa connected na dunia ya kike. Mwanaume akirudi katika state yake, akirudi katika dunia yake ya kiume, akisahau yale ambayo yanatakiwa katika dunia ya kike, lazima ugomvi utokee. Na ndio hapo utakuta mwanamke anahitaji umtumie vocha, ila asikupigie wewe. Akihitaji kukupigia wewe, yani akihitaji kuongea na wewe ataku SMS au atakubip na vocha umemtumia.
Afu vocha ampigie nani?
Atachagua yeye sasa, vocha si ipo kwenye simu yake.
Kwa atampigia anamtaka yeye.
Ukimuuliza tu wewe vocha yako unaitumiaje? Atakwambia nimeongea na mama, nimeongea na dada, nimeongea na rafiki yangu fulani. Ila mwanaume anapewa jukumu la kufanya mawasiliano. Wewe mwanaume asipomcheki mwanamke kuanzia asubuhi mpaka jioni, mwanamke akimcheki mwanaume hiyo jioni itakuwa ni malalamiko. Kwa nini umekaa kimya tangu asubuhi? Hauhitaji kunijulia hali, haujui nimekula, haujui niko wapi. Wakati mwanaume hajamcheki mwanamke huyo na mwanamke huyo hakumcheki mwanaume vile vile. Kwa hiyo linapokuja swala la mawasiliano, mwanamke anafikiri ni jukumu la mwanaume. Linapokuja swala la kumjulia mwenzake hali, mwanamke anafikiri ni swala la mwanaume. Na bahati mbaya sasa, dunia ya kiume haipendi hayo mawasiliano. Mwanamke akichati na mpenzi wake anaamini kuwa anamjali.
Ila mwanaume akichatishwa sana na mpenzi wake anaamini kuwa mwanamke huyo hamuamini,
Kwamba namkeep busy muda wote yani.
anamkeep busy muda wote, kwa sababu maswali, unajua chatting ni interview, itakuwa ni mwendo wa maswali na majibu.
Maswali, hiki kimeendaje, hiki kimeenda vile, kimeenda hivi, sure.
Uko wapi? Unafanya nini saizi? Unakuwa unajibu, na ukiwa katika mahusiano interview hiyo inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kila asubuhi utaulizwa umeamkaje, uko wapi, umeshatoka kitandani. Yani inakuwa unajua, kwa wanaotumia smartphone na kuna namna ukiseti unakuta ile uko wapi, ukifungua tu kuna maneno yanajipredict pale, kwa yashazoea kujiandika kila siku.
Maneno anajipredict yenyewe. Yashazoea kujiandika kwenye simu yani.
Kwa hiyo ni mwendo wa kukliki tu na unakuwa umejibu vizuri. Lakini mwanaume akiwa katika zoni yake ya kiume, ubongo wa mwanaume umetengenezwa katika mfumo wa viboksi viboksi. Moja kati ya viboksi vile kimeandikwa empty. Katika sehemu ambazo wanaume wanaenjoy wakiingia katika hicho kibox chao kinaitwa empty. Kuna muda ambao mwanaume anakaa ametulia, hafikirii chochote, hataki kusoma kitabu, gazeti, kupiga hadithi wala kitu chochote, katulia tu, na anakuwa hawazi kitu chochote, anakuwa yuko katika hicho kibox.
Yenda kuwa neutral tu yani.
Ni eneo ambalo anakuwa anaenjoy sana. Akirudi nyumbani akiwa yupo katika hicho kiboksi, mwanamke wake atamuuliza tu, unafikiria nini? Jibu litakuja la ukweli, sifikirii kitu chochote. Mwanamke ataanza, umalaya, unamfikiria sijui nani nani, mimi nakwambia mwanaume wewe utakuja kuniletea maradhi humu ndani, au mambo yako haunishirikishi, unafanya vitu peke yako hivi, kwa nini? Kama unitaki si bora uniache. Mambo yanakuwa kwa mwanaume anakuwa ametoka katika hiyo empty box, eh? Na akitoka kwa sababu hajatoka kwa ridhaa yake, atakuwa ana hasira tu, atachukia, ikibidi ataondoka kabisa ndani ya nyumba, na akiondoka akirudi ni kesi nyingine. Ina maana mimi nikiongea unaniona kama chizi, hautaki kunisikiliza, unaamua kuondoka na vitu kama hivyo.
Ukikaa kimya,
Ukikaa kimya
mimi naongea, umekaa kimya, unanidharau.
mimi naongea, hutaki kujibu chochote na vitu kama hivyo. Sawa?
Sure.
Wakati huo wanawake wao ubongo wao ni umeumbwa katika mfumo wa viduara hivi, wenyewe unatoa nishati wakati wote, na mwanamke akiwa katika stress zake, ili aweze kutulia ni lazima aongee, ni lazima aongee.
Yes.
Kwa hiyo vile wanavyoongea kwetu sisi wanaume tunaona kuwa ni makelele, ni makelele.
Kero. Kero kubwa sana yani.
Na ndio maana moja kati ya complain unakuta wanaume tunasema tatizo mwanamke unaongea sana. Wao watasema mimi nikiongea haunisikilizi,
Unatumia neno gubu, una gubu sana.
nagubu. Sawa? Na sisi wanasema hatuwasikilizi, hatuwasikilizi, tunaonekana hatuwasikilizi. Wakati mwingine kwenye kujitetea kwetu, bahati mbaya huwa tuna listi vile tulivyoambiwa, umeniambia hiki, umeniambia hiki, umeniambia hiki. Huo ni utetezi wetu kwao, ili waone kwamba tunawasikiliza. Kumbe mwanamke ili aone kuwa umemsikiliza, anahitaji tu ule mguso wa kihisia. Yaani unaweza ukakuta mwanamke akiwa katika stress au akiwa ana jambo hawezi kulala mpaka amtafute mtu anayemwamini amsimulie. Ndio ile unakuta anampigia mtu simu, shoga, leo nina ubuyu, yaani siwezi kulala mpaka nikuhadithie. Kwa atatoka ataenda hata atamsimulia pale, atahema. Sijui unaelewa vizuri. Na akishamsimulia shosti yake, yani akimsimulia mwanamke mwenzake, sio kwamba mwanamke mwenzake atampa ushauri wa maana, zitakuwa ndivyo ilivyokuwa, yani kama wana share zile hisia. Sijui unaelewa vizuri, kitu ambacho sisi wanaume hatuwezi. Ila ukibahatika kuweza kwa huyo mwanamke hamwezi kuachana, kwa sababu kila siku utakuwa uko katika zoni yake. Anaona yeye akihuzunika unahuzunika naye, Akicheka unacheka naye. Watu wa pwani wengi wanasema sisi na wake zetu tunapiga mpaka umbea, ila watu wa bara sio mifumo yao.
Kwa maana hiyo katika mahusiano, sawa, labda zinapotokea mifarakano katika mahusiano, kuna mwingine anaenda anaitoa anaizungumza, lakini kuna mwingine anabaki nayo moyoni, haongei popote, yani ya kausha kulu katulia. Unadhani yule ambaye anakwenda anaitoa na yule ambaye anabaki nayo moyoni, yupi ambaye anatengeneza hatari zaidi na yupi ambaye anatengeneza nafuu zaidi?
Kiafya, anayebaki nayo inamuumiza yeye binafsi. Anayeongea anatafuta mapatano na moyo wake, aweze kuhema, aweze kutua ile mizigo. Lakini katika sayansi ya mapenzi, anayeongea anahatarisha penzi lake,
Inawezekana akaenda kuliongea kwa watu ambao si sahihi.
si sahihi, wakalitilia chachu zaidi. Kama alikuwa ana future na mapenzi yake, future ya mapenzi yayo inaanza kupotea kwa kwenda kuyasema hayo.
Taratibu
Akatazwi mtu kuongea, lakini unayaongea wapi?
na kwa nani?
Kwa nani? Unamwambia nani? Kwa hiyo unaweza ukakuta labda Edo, mimi ni rafiki yako, mimi nina hitirafu na mke wangu. Mke wangu kwa hesabu zake za haraka haraka atabaini Edo si ni rafiki wa mume wangu. Nikimfikishia Edo, Edo atamwambia mume wangu, mambo yatabadilika.
Yes.
Ajui Edo una uwezo gani katika matatuzi
Na matatizo ya watu.
ya matatizo ya watu. Sio kila mtu anajua, kwa sababu utatuzi wa mambo ya watu ni utatuzi ambao unahitaji hekima kubwa sana na busara nyingi, na mara nyingi watu huwa hatutatui, usipokuwa tunasema tu maneno machache yatakayowapa njia ya nyie wenyewe kuamua aidha mbaki au msitishe hayo mahusiano. Kwa anaweza akaja kukwambia wewe, ukaja ukapiga hesabu ukaona mimi namtesa, sawa eh? Ukamwonea huruma. Wenzetu wanawake walivyo, akimpata mtu atakayemuonea huruma katika tatizo, anaamini huyo ndo mtu sahihi aliyetakiwa kuwa naye na sio mtu aliyemsababishia huzuni wakati ule. Kwa hiyo unaweza ukakuta, ndio maana siku hizi imekuwa ni rahisi sana rafiki akachit na shemeji yake,
Fresh tu kawaida.
yani inakuwa fresh kwa sababu huyu mwanamke ameruhusu yeye kwenda kusimulia, na wakati mwingine anakwenda kusimulia madhaifu. Kusimulia madhaifu, ukabahatika umemwonea huruma, ukampetipeti, ukampa furaha kwa wakati huo, akiangalia anaweza akaona huyu ni gentleman kweli, inaonekana anaweza kuhendo, nikihamia kwake naweza nisiwe nalia wakati wote. Kwa hiyo wenzetu ni rahisi sana, sawa eh? Ila pia wana ugumu wao kwa vitu vingine. Sio unaweza ukampata kirahisi kiasi hicho. Akiamua kuwa mgumu anakuwa mgumu, akiamua kuwa rahisi anakuwa rahisi.
Kwenye ugumu weka grisi. Tunaweka grisi.
Grisi hiyo, grisi kwa maana ya pesa, kwa maana ya pesa.
Tukalainishe chuma.
Wanawake bana, sina hakika kama wanahitaji pesa.
Box. Box. Simu. Ukiacha katika matumizi mengine yote ambayo tunatumia. Simu katika mahusiano. Simu zimekuja kujenga mahusiano, zimekuja kubomoa mahusiano.
Zimekuja kubomoa mahusiano. Mahusiano mengi mimi nina ushahidi nayo yamebomoka kwa sababu ya simu. Ni tunasema misuse, matumizi mabovu ya hivi vifaa.
ndo yanachangia kubomoa mahusiano. Mawasiliano ni swala binafsi. Hapo sasa ndo ule udikteta wa mahusiano unapoanza. Mawasiliano I mean, ni swala binafsi. Wengi wakiingia katika mahusiano wanaamini changu chako, chako changu. Wengine wanasema tumekuwa mwili mmoja. Kama kuna maneno yanatakiwa kubadilishwa ni hili neno la mtu akiwa katika mahusiano amekuwa mwili mmoja na mwenzake.
Mwili mmoja katika ndoa.
Ndo mshaenda kanisani mnakuwa mwili mmoja, bado haiko sawa, bado haiko.
Mshaenda kanisani, mshafunga ndoa pale. Pale sasa mmekuwa mwili mmoja. Kwa nini haiko sawa?
Tunakuwa no, hatubishani na maandiko.
Tunabishana na maandiko?
Tunakuwa mwili mmoja katika ile falsafa ya mkipendana nafsi zenu zinakuwa ziko connected, yaani mnatengeneza nafsi moja yenye upendo itakayokaa katika miili miwili tofauti.
Tofauti.
Kuna mmoja kati ya wanasayansi amewahi kusema hii, anaitwa nani? Aristotle. Aristotle amesema love, amesema mapenzi ni yanaunganishwa na nafsi moja iliyokaa katika miili ya watu wawili tofauti. Manake ukimpenda mtu unaona unacho feel wewe na yeye ana feel hicho hicho.
Ana feel.
Hicho ndo kilichokuja kusababisha watu waone kama wako katika mwili mmoja, lakini ukweli na uhalisia ni kwamba mnakuwa watu wawili tofauti, nafsi mbili tofauti, wenye fikra mbili tofauti.
Na nafsi mbili tofauti. Tofauti.
Kilichowakutanisha pale ni hayo mapenzi yenu.
Okay.
Kuna muda wewe utahitaji space ukae ufikiri. Kuna muda mpenzi wako atahitaji space akae afikiri. Kwa bahati mbaya sana mahusiano yetu hayana likizo, yaani hatupeani hizi space. Mapenzi kale, mapenzi ya zamani, unaweza ukakuta mzee ana chumba kingine kinakuwa cha kwake, yaani kuna muda atakaa na mkewe, muda ambao anahitaji space atakuwa anatumia chumba kingine, au inaweza ikawa ndani pale pale, ila akaamua kulala chini,
Hivi unaamini kwenye kupeana space katika mahusiano?
mkewe akalala kitandani. Mimi naamini,
Yaani mahusiano yakawa bado yana afya?
yeah, mimi naamini, japokuwa saikolojia inasema mwanaume akihitaji space kwa mwanamke, mwanaume huyo ameshachoka, manake hahitaji kuendelea na mahusiano hayo. Lakini mwanamke akihitaji space katika mahusiano, manake anahitaji kufikiri zaidi ili ayajenge upya mahusiano.
Kwa nini kila sifa mbaya kwenye mahusiano inaenda kwa mwanaume?
Sifa mbaya kwenye mahusiano inaenda kwa mwanaume kwa sababu neno upendo ama neno mapenzi sio neno la kiume. By nature mwanaume anatakiwa kujifunza mapenzi ndipo aweze kupenda, ila mwanamke hatakiwi kujifunza kwa sababu mapenzi yako ndani yake tayari, upendo uko ndani yake tayari.
Tayari.
Kwa hiyo mwanaume ni mwanafunzi, na wanafunzi, moja kati ya sifa za mwanafunzi ni kukosea kosea, sijui unanielewa vizuri. Lakini pia mwanaume hapendi completely. Akisema mwanaume akimwambia mwanamke anampenda, itakuwa kuna kipande tu
Ambacho amekipenda.
amevutiwa nacho,
Na sio package yote ya mtu.
sio package yote. Na ndio maana anaweza akawa mwanaume anaweza akawa na mwanamke kwa sababu ya miguu yake, ana miguu mizuri. Akitoka kwenye miguu mizuri, akiwa barabarani anaweza akakutana na mwanamke mwenye shingo nzuri, akivutiwa na shingo imeisha. Akitoka kwa huyo mwenye shingo anaweza akakutana na mwenye macho
Mwanamke anavutiwa na nini?
Kwa hiyo yeye hahitaji full package. Sijui unaelewa vizuri.
Mwanamke anahitaji nini? Mwanamke anahitaji nini?
Mwanamke yeye ukimkea haijalishi upoje,
Blaza, kuna watu wanajali, blaza, kuna watu wanajali, kuna watu wanajali, kuna watu wanatoa muda, kuna watu wanakata pochi, kuna watu wanajimaliza.
hana hitaji maalum.
Lakini wapi? Piga simu miskolo 50 mtu apokee.
Tushakubaliana mwisho miss call 3.
Tatu mimi napiga, tatu.
Hizo zingine wala hatuzihitaji. Katika mahusiano mwanamke hana hitaji maalum, kwa sababu ukimpa pesa atahitaji muda, ukimpa muda atahitaji lugha. Unajua kwa mfano kama mimi hapa ambavyo nayazungumza mahusiano, kuna mwanamke anayetutazama huko anaona yule kaka anajua,
Alafu kumbe mwenyewe ukuta hapo una matatizo kibao yani
nikimpata yule, alafu mimi mwenyewe naweza kuwa na matatizo kibao katika mahusiano.
katika mahusiano yako. Nakujua mimi una matatizo yapo. Mengi.
Haiwezi kuwa mengi kihivyo. Nitakuwa nina matatizo lakini sio mengi kihivyo, na matatizo ambayo nitakumbana nayo mimi kwenye mahusiano ni kutofautiana tafsiri ya vitu.
Poxi, wewe unadhani kwa sasa hivi kati ya mwanamke na mwanaume katika hizi sarakasi zinazotokea siku hizi hizi za mipigano, mivurugano, unadhani nani kivuruge zaidi wanavuruga mahusiano?
Ukiniuliza mimi nitakwambia kivuruge zaidi ni mwanamke.
Ndio wanavuruga zaidi mahusiano. Kwa nini?
Nitakwambia ni mwanamke kwa sababu nikisema ni mwanamke simaanishi kwamba hakuna wanaume vivuruge. Wapo ambao na wenyewe wanaharibu mahusiano, lakini kwa sehemu kubwa ni wanawake. Ni wanawake kwa sababu hasa katika jamii zetu, tuyazungumzie mapenzi ya Uswahilini, wanawake namna ambavyo wanakuzwa, wanaweza kuwa wana jambo lakini hawawezi kusema. Unajua sometimes mapenzi yanahitaji mazungumzo. Wewe unaweza ukafanya jambo kwa mkeo ama mtu ulio naye kwenye mahusiano na asikwambie, anakusubiri mpaka uzinduke ubaini ulichokifanya sio chenyewe. Sasa kwetu sie wanaume, kwa sababu tunatakiwa kujifunza mapenzi, tutakachokifanya katika dunia yetu ya maana tukiona ni sawa kinakuwa sawa, ila akipatikana mtu wa kutukumbusha kwamba sio sawa, ndo tunafikiri kumbe tunafanya hivi. Kwa hiyo wao wana nafasi kubwa sana ya kututuliza sisi, ya kuturekebisha sisi katika mahusiano, lakini nafasi yao hawaitumii.
Yaani wanatuacha kama mbuzi wa Magomeni wale tunazagaa zagaa yani.
Sasa sijui tuzulule alafu waje watulaumu. Sawa sawa. Lakini wangekuwa wanaweza kuitumia hiyo nafasi, hii dunia ingekuwa sehemu salama sana leo. Kwa sababu by nature wao wakivurugika, mwanaume hata afanye nini hawezi kumtuliza mwanamke mpaka atulie mwenyewe. Lakini sisi wanaume tukivurugika, mwanamke ana nafasi kubwa sana
Ya kuja kunituliza.
kuja kututuliza. Na tukitulizwa tunatulia kweli.
Naam. Na tunakuwa wadogo, hata ukituweka hapa tunajaa.
Sana.
Shida inakuja kwenu tu. Yes. Mimi naitwa Edo Fabian, mshikaji wangu anaitwa Young Pox, hii inaitwa Mchezakwao, straight out kwa Star TV bwana, tupo tunapiga story na leo tumededicate Mchezakwao tupige story kuhusiana na mahusiano. Na yule bwana mfalme wa mahusiano, king wa mahusiano, mtu mbaya kabisa katika mahusiano, ndio tupo hapa anatupa darasa, anatupa dawa na inaingia kweli kweli bwana. Tuambie unaipokea ukiwa wapi time hii hapa. Mshikaji wangu ameniambia kwamba na tumekubaliana miongoni mwa vitu vinavyosababisha kuvunjika kwa mahusiano kwa kiasi kikubwa sana sasa hivi, simu. Aidha imelia au imesomeka? Tuambie wewe, mahusiano yako uligombana na mpenzi wako, kwa mpenzi wako kukuta nini katika simu yako, au wewe ulikuta nini katika simu ya mpenzi wako kilichopelekea mapenzi yenu yakavunjika au mapenzi yenu yakadhoofika? Tupe komenti yetu, namba ipo chini ya TV, lakini pia njoo unaweza kuja kwetu kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show. Poxi, unadhani ni swali gani la kipuzi zaidi katika mahusiano lakini ambalo wanadada wanapenda kuliuliza? Na ni swali gumu la kipuzi, swali gani la kipuzi zaidi katika mahusiano lakini wanakaka wanapenda kuliuliza?
Oh, swali la kipuuzi katika mahusiano ambalo wadada wengi wanapenda kuliuliza, na ukijichanganya, yani mwanaume akijichanganya katika majibu, hiyo itaamua hatima ya mapenzi yako. Huwa wanauliza, umenipendea nini?
Umenipendea nini?
Umenipendea nini? Kwa mwanaume ukimuuliza swali hili, anaweza akatafuta vitabu vyote ili atafute maneno yatakayomridhisha mwanamke. Ni swali ambalo linahitaji ueleze sifa zote alizokuwa nazo huyo mwanamke.
Huyo mwanamke sure.
Ni swali ambalo linataka uchanganue kwa kina kwa nini upo naye. Ni swali ambalo majibu yako ndo yatasababisha ajue upo naye kwa muda gani.
Sawa, kwa muda Pox. Swali li hapa ndo mwanamke wako anakuja anakuuliza umenipendea nini Pox? Wewe unalijibu vipi?
Akili zako.
Mimi nimekuuliza wewe sasa, wewe unajibu vipi?
Mimi nitamjibu tu mwanamke, nimependa akili zako.
Umependa akili zake.
Akili ni kitu ambacho hakishikiki.
Kama akili zenyewe hana sasa. Kama akili zenyewe hana.
Ukimwambia akili zako atajiona tu anazo. Yaani atajihisi tu anazo. Yaani kama ana atajihisi tu anazo. Kwa nini nasema nimependa akili zako? Uzuri unaisha, akili haiishi,
Akili inaendelea kubaki forever.
Shape inaharibika. Ndio? Vitu vingine vyote vinaweza kuharibika, lakini ukimwambia you are smart atabaki humo.
Swali gani la kipuzi ambalo wanaume wanapenda kuliuliza katika mahusiano?
Moja kati ya maswali ya kipuuzi wanaume wanapenda kuyauliza, wanauliza wanawake, ushatembea na wangapi kabla yangu?
Yaani ushatembea na wanaume wangapi kabla yangu mimi?
Kabla yangu mimi. Ni maswali ambayo mwanamke akiamua kujibu ukweli wanaume wanapasuka mioyo. Lakini sijui kwa nini wanapenda kuliuliza hili swali. Umekuta kitabu, kurasa zingine zimechanika, anza kusoma pale pale, endelea mbele.
Wewe anzia pale pale, nenda mbele,
Unataka kujua ya nyuma ya nini?
Una kifua cha kuyabeba ukikewa.
Mwanaume anaweza akamwambia mwanamke, nimetembea na shoga yako. Mwanamke akacheka, alafu maisha yakaendelea.
Sure.
Lakini mwanaume akimwambia mwanaume, nimetembea na rafiki yako, hiyo vita sija nakuja kuamua nani.
Vita.
Kwa hiyo moja kati ya upuuzi ambao wanaume wanafanya ni kumuuliza mwanamke, umetembea na wangapi kabla yangu? Hatutakiwi kufanya hivyo.
Mwanamke anatakiwa kulijibu hilo swali? Anatakiwa kulijibu akiulizwa?
Huwa wanajibu lakini ni uongo.
Kwa mfano wewe mtoto wa kike sasa. Kwa mfano wewe mtoto wa kike. Alafu mwanaume akuuliza umetembea na wanawake wangapi mpaka, amini wanaume wangapi mpaka unakuja umekutana na mimi?
Sema mfano wako hauwezi kuwa kweli.
Ni mfano tu lakini.
Lakini wanawake wengi wakiulizwa hivyo huwa wanataja namba ndogo tu, wawili, wewe watatu.
Watatu. Wewe wanne.
Hawezi kutaja kuanzia 5 ataji. Hawezi kukufikisha huko.
Anatengeneza brandi. Au sio? Analinda brand yake.
Analinda.
Sawa, Poxi mwanangu, stories ziko nyingi ila time design imekuwa sio rafiki sana.
Ndio.
Mimi nataka tumalize na kitu kimoja ambacho kinaweza kuwa na tija sana kwetu na yule ambaye anatuangalia. Nini mwanamke afanye ili mahusiano yake yabaki kuwa na furaha au awe katika mahusiano ya furaha, na mwanaume nini afanye ili mahusiano yake yabaki kuwa na furaha?
Mwanamke anatakiwa kukubali kuwa mwalimu wa mpenzi wake katika mahusiano. Akiona mpenzi wake amefanya kitu ndivyo sivyo, amwite kwa upendo, ampe mahaba mazito, alafu amwambie, mpenzi wangu, 1 2 3 sio sawa, ila ukifanya 1 2 3 itakuwa sawa. Hakuna mwanaume anapindua katika hiyo engo.
Okay.
Mwanaume kitu anachotakiwa kufanya, kuziambia akili zake zitulie katika maamuzi ya mahusiano yake, yaani asitegemee akili zake sana kabla ya kufanya maamuzi. Yaani ukipata hasira baada ya mpenzi wako kuto kupokea simu, ni vema ukamuuliza alikuwa wapi, akupe majibu kabla ya kuamua nini kifanyike.
Sasa mimi nilikupigia simu mara 60 hujapokea, alafu mimi nitakachokuambia nitakuamini.
Katika binadamu wenye dharura nyingi, ni wanawake wana dharura nyingi.
Kwa
Unaweza ukapiga simu katika muda ambao anaugulia maumivu ya tumbo,
Ukimaliza kuugulia,
hajapokea, Takurudia.
si unipigie? Alafu hujanipigia?
Lakini ni viumbe ambao hata ukimtumia salio sasa hivi bado atakwambia hana salio.
Alikuwa na vocha.
Lazima uelewe hiyo step.
Alafu ni miongoni mwa viumbe ambao wanaongoza sana kuwasingizia TANESCO wamekata umeme.
Umeme umekatika, simu haikuwa na chaji, nilienda kuchaji kwa jirani na vitu kama hivyo.
Transformer ilibutuka.
Kwa hiyo tunatakiwa kuelewa ile dunia. Yaani mwanaume anatakiwa kujifunza.
Sawa. Kitu cha mwisho tukiwa tunaondoka pia. Kuna kitu watu wengi wamekuwa wakilalamikia kwamba watu wengi mtu anaingia kwenye mahusiano mapya au anakwenda kuanzisha mahusiano akiwa na tabia zake za zamani. Yaani kwamba labda alikuwa yeye mtu wa kuhang out na rafiki zake muda wote, akikaa atapiga na simu na mvulana huyu na mvulana huyu muda wote, na akiingia kwenye mahusiano zile tabia anataka kuziendeleza bila kujua kwamba sasa hivi nipo katika status mpya, nijaribu pia kujiupdate upya wangu. Unadhani hiyo pia ni sababu ambayo inapelekea sasa hivi vurugu mechi nyingi kutokea?
Yeah, ni sababu kwangu mimi sisemi tabia, ila vurugu mechi nyingi zile zinatokea kwenye mahusiano kwa sababu ya Edo ulikuwa na Mwajuma, umeachana na Mwajuma, lakini unayo mafaili yake kichwani, unaenda kwa Ashura. Uko na Ashura wakati una mafaili ya Mwajuma kichwani. Wakati ukiendelea na Ashura pale Tabata, mafaili ya Mwajuma yanakujia. Kwa hiyo unafanya comparison kati ya Ashura na Mwajuma. Hilo ni kosa.
Yupi bora? Na hapo ndo nyumba inapungua sasa.
Ehe, au yani atakachokufanyia Ashura, akili yako tu inakwambia Mwajuma alikuwa anifanyii hivi. Kwa mwanamke anaweza akafanyiwa na Abdara, anasema Athumani alikuwa anifanyii hivi.
Yes.
Kwa hiyo ukisha kuwa na hayo mafaili kichwani, mahusiano yako hayo na huyo mtu mwingine yana asilimia kubwa sana ya kuvunjika. Kubali kila kitabu na zama zake.
Sawa.
Nimeachana na Mwajuma, nipo na Ashura.
Nimeenda huko, yote mema.
Hebu tumsikilizie Ashura ana maajabu gani, akiniteka nifungie ndani, wananchi wanitafute. Safi.
Kubali kubadilika kama umekubali kwenda kuingia katika mahusiano mapya. Usiingie katika mahusiano mapya na tabia za zamani. Yawezekana zipo tabia nzuri, yawezekana zipo tabia ambazo sio nzuri vile vile, zikakufanya ukaja ukaona mahusiano ni mabaya vile vile. Bwana Poxi, time imekata. Mimi mshikaji wangu, acha tuondoke. Kirasta tunaagana vipi?
Aya naye.
Aye naye. Aye naye uliokuwa unatuangalia bana, mchezakwao. Mimi naitwa Edo Fabian, mshikaji wangu anaitwa Young Poxi. Boom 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 boom.
Yeah.
Shout out sana kwa Freddy Sike, shout out kwa Rebecca Ligezio.
Sela saa.
Shout out pia kwako ambao walikuwa wanaitazama Mchezakwao kirasta zaidi, kimahusiano zaidi. Naamini tumeokoa ndoa nyingi sana na mahusiano mengi sana leo. Mimi naitwa Fabian kwa Instagram, Mchezakwao kwa Instagram, Facebook na Twitter. Pox uliniambia ipi vile kwa Instagram?
Manager_Pox.
Manager_Poxi. Nenda pale atakupa ushauri kibao mshikaji wangu bwana. Haina haja ya kuteseka kati mwanangu yupo. Namba ipo chini hapo, chukua. Leta comment yako, njoo kwetu. Next week tena nani akalie kiti, tutatupa comment yako. Leo tumemaliza.